Hii ni njia mpya ya kubadilisha maisha yako. Kutana na mtu maarufu umpendaye kwa kuandika neno star kwenda namba 15670.
Yo, what up my people, it's your boy Ricky Kisalalasani. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya entertainment ya Ishi Kistaa. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu pia usiache kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.ishkistar.com. Tufollow katika platform ya Instagram, tunapatikana kama Ishi Kistaa. Bwana, leo kwenye trending stories na story inayomhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava Shilole, au sio? Kumekuwa kuna tetesi siku zilizopita kwamba Shilole na Uchebe hawapo katika maelewano mazuri, na hii inatokana na Uchebe kuweza kumpiga Shilole. Wao waligombana, ikasadikia kwamba Uchebe akaamua kumzimua kidogo Shilole, lakini tumejua kwamba tumemzoea kwamba Shilole ni mtu ambaye anapiga sana wanaume. Tumeona Nuhu Mziwanda aliweza kupitia mushkeli hizo kutoka kwa Shilole, lakini hii imekuwa ni tofauti, inasadikia kwamba Uchebe alimpiga Shilole. Sasa Ijumaa weekend nilijaribu kuongea na Uchebe kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikizagaa sana katika mitandao ya kijamii, na kwa upande wa Uchebe alikuwa na haya ya kusema. Watu wengi wananiona kama mtu wa kupigana, lakini siwezi kumtandika mke wangu hata siku moja, siwezi kumpiga. Hayo ni maneno tu ambayo watu wameamua kuyazusha katika mitandao ya kijamii. Hayo ndo maneno ya Uchebe kuhusiana na ishu nzima ya kuweza kumpiga Shilole. So kama ulikuwa unafikiria kwamba Uchebe aliweza kumpiga Shilole kutokana na kutoelewana baina yao, sio kweli. Uchebe mwenyewe ameweza kukana kuhusiana na ishu hiyo, lakini kwa upande mwingine pia Shilole pia ameweza kukanusha ishu hii nzima kwamba si kweli, hawajawahi kupigana wala hajawahi kupigwa na Uchebe toka awe katika mahusiano yao ya kimapenzi. So hiyo ni habari ambayo ilikuwa ikitrend sana katika siku zilizopita. Hapo ilisadikia kwamba Uchebe ameweza kumpiga Shilole kutokana na kutoelewana kati yao na kusababisha ndoa yao kuwa matatani, kwamba maybe ingeweza kuvunjika. So ukweli ndio huo, wao wenyewe wameamua kukataa. Sasa hatujui kwamba ni kweli alipigwa, ila wameamua kuyamaliza wenyewe, sisi hatufahamu. Lakini kimoja tu cha kushika wewe ni kwamba wawili hawa wapo katika maelewano mazuri na ndoa yao iko salama kabisa. Bwana, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Trending Stories. Hapa ni sehemu pekee ambapo unapata info mbalimbali za entertainment ambazo zina trend kutoka nje na ndani ya Tanzania. Jina langu naitwa Ricky Kisalalasan. Unaweza kunifollow Instagram, napatikana kama Ricky_TZ.